Ndiyo.
Walimu wazuri.
Namtukuza Mungu.
Nashukuru kwa malezi ya Baba Askofu na mwenyekiti. Nashukuru sana. Hiyo wote unanipa upako wa uchungaji.
Ndiyo. Umo. Umo. Hauvumi lakini umo. Umo. Jambo. Karibu sana. Amina, asante sana. Nashukuru sana. Asante. Tusamehe tumeshindwa kwa sababu tuliona muda tayari. Twende mbele. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwambie ndo nashukuru sana. Asante sana. Sasa
Yaani simenti itatusaidia sana.
Katibu mkuu yuko wapi?
Sogeni tu hapa mbele.
Haya. Sasa wewe makamu simama huku.
Na nipo Njoo hapa.
Njoo huku. Haya, shikeni haya. Nyinyi bebeni. Haya kwa nguvu. Haya. Sasa tukabidhi Mheshimiwa Mhagama, pokea.
Kule.
Jamani, tunachoka sisi. Tuongeze wa pili juu.
Tosha. Haya waliotupatia.
Haya, shikeni. Haya.
Kumbe mna nguvu.
Asante sana mheshimiwa. Sana. Huyu ndio katibu wetu mkuu. Asante sana.
Jamani, asante Waache muendelee na ibada.
Asante sana. Sawa.
Na wewe majukumu mengi.
Injinia, asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Picha moja mmesimama mnatazama huku.
Haya.
Ili malori haya yaweze kuonekana.
Yaani wao waje.
Jamani, sisi wengine turudi.
Askofu Mwiche ungekuwepo.
Mzee Mwiche njoo.
Njoo baba.
Na mie
Njoo karibu.
Njoo kabisa. Wewe ni mtu mkuu.
Subiri hapa, njoo hapa.
Nimemaliza jamani eh? Asante sana.
Mara mzee ni tayari.
Tayari. Maisha sio
Sana, ninaitwa ya Mhandisi Samuel Helma Khadai, ni mbunge wa jimbo la Hanang. Awali ya yote nitoe shukrani nyingi sana kwa CPCT. Kwanza kwa kuitikia wito, kwani tarehe 6 tulifanya kikao cha pamoja na viongozi wa dini na viongozi wa kijamii, tukaomba maombi yafanyike, lakini yeyote ambaye ana uwezo wa kusaidia popote ambapo inawezekana afanye hivyo. CPCT wamekuwa wa kwanza kuandaa maombi hayo, tunawashukuru sana. Lakini zaidi ya kuandaa maombi, wametunga mkono juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ili kuweza kuwasaidia wahanga mifuko 500 ya simenti. Hii itatusaidia sana katika kurudishia hali ya maisha ya waathirika wa janga hili la maporomoko ya udongo. Tunasema asanteni sana. Hii imewafaa wana Hanang, imefaa Watanzania. Ninaamini kile ambacho Mheshimiwa Rais alikiomba uwanjani tarehe 7 kwamba tuwaunge mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi mmefanya kwa vitendo. Tunasema asanteni na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuikuza kanisa. Ninaamini kwa kushirikiana huku taifa letu litaendelea kuwa imara na litaendelea kuwa taifa linalopiga hatua kwa kasi.
Mheshimiwa, kwa wale walio mbali inawezekana hawajui kama hali imerejea, shughuli za kiuchumi hapa Hanang. Kwa kifupi tujue hali ipoje Sasa
Kwa hakika serikali inashirikiana kwa karibu sana na wananchi wa Hanang' kufungua miundombinu ambayo ilikuwa imejaa tope katika mji wa Hanang' kwa maana ya Katesh, lakini upande wa kata ya Ganana, Jorodom, lakini na upande wa kule Gendabi. Kazi kubwa kwa sasa inayofanyika ni kuendelea kufanya uokoaji kwa wale ambao wamefunikwa na matope na maporomoko yale udongo, miti na mawe. Kazi hiyo inaendelea na pia kufungua miundombinu kwa maana ya miundombinu ya barabara, maji, umeme ambayo imeathirika. Kazi hiyo nayo inaendelea kwa kasi nzuri na serikali inafanya kazi nzuri sana kwenye eneo hilo. Tunasema tu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, ameileta serikali yote hapa. Tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana.